Mtazamaji wa Wasafi Media kutokea hapa jijini Tanga, ambapo hii leo jukwaa la wanawake limeandaa kongamano maalum kwa ajili ya kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza miaka miwili, lakini pamoja na kuwawezesha katika fursa mbalimbali za kiuchumi. Ni rasmi katika kongamano hili la leo ni Waziri wa Afya na mbunge wa jimbo la Tanga mjini Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, ambapo amewataka wazazi na walezi kutimiza wajibu wao ili kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia.
Wanawake tumesahau wajibu wetu wa kulea watoto. Sambamba na kwamba tunatafuta shilingi, tunakimbizana na shilingi. Jukumu la malezi na matunzo ya watoto ni letu sisi wanawake. Tusitake kushindana na wanaume. Jukumu la kulea watoto, kina mama wenzangu, ni letu sisi. Haipendezi, imepita wiki nzima hukagui hata daftari la mtoto wako. Humuulizi mtoto wako huko shule mnaendeleaje. Kama mtoto yuko boarding, tenga muda hata dakika 10, dakika 20, muulize hali ya shule ikoje. Kuna jambo linaenda vizuri. Ndugu zangu wanawake, tunataka kujikomboa kiuchumi, lakini tusisahau wajibu wetu wa malezi na makuzi ya watoto wetu. Mtoto analelewa na mama. Tunajengeana uwezo wa kuwawezeshana kiuchumi, lakini mwisho wa siku tutakuwa na taifa lisilo na maadili, taifa lisilo na watu. Kwa hizo hela tunazotafuta mwisho wa siku atatumia nani? Kama watoto wenyewe ndio wao wameshaharibiwa.
Tunatetea watoto wa kike, lakini bado hatujafanikiwa kwa sababu watoto wa kike sasa hivi wako speed ya light, mheshimiwa. Kwa hiyo na yeye anajua kabisa mimi ni victim, sifanyiwi chochote. Kwa hiyo pale anakataa, anakuta tu anamwangalia mzazi au anakuangalia afande, huwezi kumchapa, huwezi kufanyaje kwa sababu ni victim. Umefanyiwa hivi mara ngapi? Anakuambia ni simfahamu, ni mara moja. Lakini akienda kwa daktari, daktari anasema ni chronic. Kwa hiyo tunakosa ile chain nzuri kwa victim ambayo ndio shahidi mzuri kwenye kesi, kwa sababu tu sheria imekaa silence kwenye hapo.
Sisi wanawake wa Tanga tupo tayari kushirikiana na serikali kwa ajili ya kazi yoyote itayotolewa na serikali ya mkoa wa Tanga. Tutashirikiana bega kwa bega naye. Lazima tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu kwa juhudi zake zote anazozifanya.
Leo tumekuwa na kongamano kubwa kama ambavyo umeona la kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya hii miaka miwili ambayo amefanya kwa ufanisi mkubwa sana, na tunachoshukuru Mungu pia kama rais mwanamke wa kwanza katika kuongoza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa ni mkereketwa, amekuwa na kilio kikubwa sana dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, na kama ambavyo leo tumezungumza hali yetu katika jiji la Tanga kwamba ni mbaya, tuko tayari kushirikiana na serikali kupitia zile kamati za MTAKUWA ambazo tayari tumeziwezesha mafunzo katika kata zote 27 na ambazo mpaka tunavyozungumza hata hivi leo asubuhi nimepigiwa simu akinipa taarifa mtoto alikuwa amebakwa na mtoto alikuwa amenyweshwa sumu na bosi wake. Kwa hiyo ni shughuli ambazo kwa kweli tunahitaji kuendelea, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Afya tumempa changamoto ambayo inatukabili sisi wanazaki kuhusiana na masuala ya malipo kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia, na kwa kweli ni waziri mwenye dhamana katika wizara hii ya afya, tunaamini kabisa kwamba atatendea kazi hili swala ambalo tumepatia kama changamoto.
Kutoka jijini Tanga, mimi ni Kelvin Beda wa Wasafi Media.